Ndugu waandishi wa habari, nadhani kuna jambo limetokea limeendelea kuleta mkanganyiko, swala lililofanywa la usuluhishi na mwenyekiti wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Sasa yako baadhi ya maswali watu wanahoji kama jambo hili liko sawa, ni kinyume cha maadili na nini. Naomba niweke kumbukumbu vizuri kwamba jambo hili limefanywa, jambo liko sawa, ni kwa mujibu wa utaratibu wetu, na kimsingi makosa yale hayakuwa makosa ya kimaadili na ndio maana hayakuenda kwenye vikao vya kimaadili. Lakini kwa chama chetu utaratibu wa watu kuwekana sawa ni utaratibu wa kawaida kabisa, na sioni jipya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nadhani nyote kama mna kumbukumbu vizuri, Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli alifanya hili zoezi la kumpatanisha marehemu yule alikuwa ni mkurugenzi wa, nadhani alikuwa ni mkurugenzi wa Clouds kama sijakosea, na Mheshimiwa Paul Makonda. Aliwapatanisha hadharani na mambo yakaisha. Lakini tuwa kwenye ziara ya ubunge kule Mbarali, nakumbuka Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alimpatanisha Comrade Haruni Pri Mohamed Mula na ndugu yetu Mwakabwangasi, na akasema shikaneni mikono, yakawa amekwisha. Lakini juzi mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kule Tanga, nimeshuhudia akimwao January Makamba na akimwambia nimekusamee, mambo yameisha. Kwa hiyo naomba watu ondoeni nongwa. Huu ni utaratibu wa chama chetu wa kuwekana vizuri na kuhakikisha sote tunakuwa wamoja, na hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi. Na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ni mtu ambaye amejipambanua wazi, hana mambo ya sirini, hana mambo ya vificho vificho, hana mambo ya makundi. Wote wana CCM ni wake. Ndio maana unakuta wana CCM wote tulifurahi, na kwa kuwa ninyi nyote mnafahamu kwamba watu wakipishana sio inakuwa siri na inaathiri mpaka wale wanaozunguka, lakini wanapomaliza hadharani kama walivyofanya viongozi wetu, hii inasaidia kumaliza hata wale ambao walikuwa wanataka kutumia mwanya huo kuendelea kuendeleza hiyo mipasuko. Kwa Mbeya tuko imara, Mbeya tuko vizuri, na tunampongeza sana mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya na waheshimiwa wabunge wote waliofanya jambo lile. Lile jambo ni la kiibada, na kwa chama ambacho hakiamini katika Mungu hakiwezi kufanya jambo kama lile. Lakini nyote ni mashuhuda kwamba hata Biblia inasema heri wapatanishi, kwa maana hao watamuona Mungu. Sasa CCM tumekuwa wapatanishi. Kwa amani yetu inaanza ndani, tukitoka sasa kwenda nje CCM ni wamoja. Kwa naomba niliweke vizuri, watu wasiwe na shaka. Chama kiko imara kuzidi jana. Asante sana.